Mpenzi msikilizaji, tunaendelea na historia yetu ya Nuhu pamoja na Yesu mwana wa Mariamu. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla sijaendelea na stori hii, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya, mpenzi msikilizaji, na hakika hautajutia kutumia bando lako na utaenjoy mpenzi msikilizaji, na mara zote utakuwa wewe wa kwanza kabisa kutusikiliza sisi. Basi tunaendelea pale tulipoishia, mpenzi msikilizaji, tuliokuwa wote katika sizoni ya kwanza, tunajua wapi tuliishia na tunaanzia pale pale. Baada ya Nabii Isa au Yesu mwana wa Mariam kumfufua yule mtoto mmoja wa Nuhu ambaye baada ya kufufuka alimwamrisha akafufuka katika kaburi akiwa ni mzima wa afya akijikunguta mchanga. Mpenzi msikilizaji, baada ya kufufuka katika kaburi alifufuka akiwa ni mzee sana, amezeeka kiasi cha kwamba yaani ni kikongwe. Unajua maana ya kikongwe, mpenzi msikilizaji? Amezeeka akiwa ni kikongwe. Na mtoto huyo mtoto huyo alikuwa anaitwa Ham, sababu Nabii Nuhu alikuwa na watoto watatu. Amini, katika watoto watatu mmojawapo alikuwa anaitwa Ham, ambaye ndo huyu ambaye Bwana Yesu alimfufua kwa miujiza yake aliyepewa na Mwenyezi Mungu. Mpenzi msikilizaji, baada ya kumfufua akamuuliza, ewe Ham, kwa nini ulikufa, kwani ulikufa ukiwa mzee kiasi hichi? Hamu akamwambia hapana, nilikufa nikiwa kijana, ila baada ya kupewa uhai tena kuamka hapa kaburini, nilihisi ni siku nzito ya Kiyama, ndio maana nikazeeka kwa ghafla ule mshtuko, kwa sababu najua siku ya Kiyama jinsi gani ilivyo ngumu na ilivyo kubwa na jinsi ilivyo na shida kubwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo ile hofu ndio imenifanya mimi kufufuka nikiwa mzee kiasi hichi, maana wakati nafufuka nilihisi ni siku ya Kiyama, ndio maana nikafufuka nikiwa mzee. Basi Nabii Isa akakaa naye na kumuuliza akiwa na wanafunzi wake, naomba tueleze safina na babako Nuhu mlipoingia kwenye safina ilikuwaje? Basi yule mtoto ambaye ni Ham, mtoto wa Nabii Nuhu akawaambia wale wanafunzi wa Yesu pamoja na Yesu mwenyewe, akawaambia safina ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ina ghorofa tatu. Chini kabisa waliingia wanyama, katikati tukaingia sisi na baba yetu, na juu kabisa waliingia ndege. Wakamuuliza wanafunzi wa Yesu, safina ilikuwa ina ukubwa gani? Basi Hamu akaendelea kuwaeleza, kwa urefu ilikuwa ina dhiraa 1200, kwa upana ilikuwa ina dhiraa 600. Ilikuwa ni kubwa mno, ambaye tulitoshea sisi sote na tulisafiri kwa usalama kabisa na kusurvive katika yale maji, sababu maji yalikuwa ni mengi, watu wote walikufa, bali tulibaki sisi tu familia pamoja na wanyama pamoja na ndege. Hivyo Nabii Yesu akaamua kumwamuru tena arudi kaburini kwake yule mtoto wa Nabii Nuhu aende akalale. Basi alirudi, wanafunzi walitamani watoke naye waende hata wakatembee naye, lakini Yesu mwana wa Mariamu akawaambia wanafunzi wake, kwa huyu sasa hana riziki tena hapa duniani, riziki yake ilishakwisha, kwa hiyo mwacheni arudi aende akapumzike. Basi mtoto wa Nuhu yule Ham akarudi akaenda kulala katika kaburi lake. Wakatoka na wanafunzi wake na kurejea, lakini wakiwa wamepata kisa kikubwa sana cha Nabii Nuhu na safina na pamoja na Yesu mwenyewe akiwaelezea wanafunzi wake. Hivyo mpenzi msikilizaji, katika haya maisha tumuombe sana Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika dunia hii. Asanteni.